Hii suluhu itachukua muda mrefu sana kuweza kupatikana kwa sababu wanasadikika Israeli na Iran bado kuna mvutano ambao upo, japokuwa rais amesema kabisa hatutaki vita, ila tuko tayari kuishambulia Israeli wakati wowote. Sasa rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema kuwa vikosi vya jeshi vya nchi hiyo viko tayari kuishambulia ndani kabisa ya Israeli. Akizungumza na Al Jazeera, kituo kimoja cha habari, siku ya Jumanne, Julai 22, Bwana Pezeshkian alisisitiza kwamba kutilia maanani mpango wa nyuklia wa Iran kuwa umekamilika ni kitu cha kufikirika, kwa sababu kwa maoni yake mpango wa nyuklia wa Iran uko katika akili za wanasayansi wa nchi hiyo na sio kwenye vituo vya nyuklia. Kwa mara nyingine alisisitiza msimamo wa nchi yake kuhusu haki ya kurutubisha madini ya uranium na mpango wa nyuklia. Rais wa Iran aliiambia Al Jazeera kuwa Israeli imetushambulia, lakini Iran pia imeishambulia Israeli kwa nguvu kubwa, ingawa kulingana na Bwana Pezeshkian, Israeli haitangazi uharibifu uliosababishwa na mashambulizi ya Iran. Bwana Pezeshkian pia alisema kuwa sababu kuu ya kuingiliwa kijasusi katika ngazi za juu zaidi za kijeshi ya nchi hiyo, ambayo pia anakubali, ni kutokana na matumizi ya Israeli ya teknolojia na uwezo wa Marekani. Haya ni mazungumzo ya kwanza kati ya rais wa Iran na Al Jazeera baada ya shambulio la kombora la nchi hiyo kwenye kambi ya Marekani ya Udeid nje kidogo ya mji wa Doha. Na kuhusiana na hilo, Bwana Pezeshkian kwa mara nyingine alisisitiza msimamo wa nchi yake kwamba Iran haikuwa na nia ya kuishambulia Qatar. Ebana, huu mgogoro sijui ni lini utapatikana suluhu, lakini sasa hivi nadhani wanaelekea mwisho kupata suluhu ya vita ambayo imedumu kwa muda mrefu kuwahi kutokea, na maneno ambayo yametanda mitandaoni, kila mmoja akimshambulia mwenzake. Lakini naamini suluhu itapatikana mwaka huu, kwa sababu mataifa yote yanahitaji kuweza kukaa chini na kuweza kurudisha amani kwa mataifa yote.